Shukran. Masuala yanayohusiana na no reform, no election na matokeo ya retreat yatajibiwa na mwenyekiti wa chama. Mimi nijibu swali la kwanza la Frank wa Together kuhusu makabidhiano, kwamba katika utaratibu wa kawaida kiongozi anayetoka anakabidhi kwa kiongozi anayeingia. Kwa nini makabidhiano haya ya ofisi yamefanywa na katibu mkuu wa chama? Kwa mujibu wa katiba, kanuni, itifaki ya chama chetu chama, katibu mkuu ndiye msimamizi mkuu wa makao makuu ya chama na hakukuwa na mabadiliko ya katibu mkuu. Kwa hakukuwa na mabadiliko ya katibu mkuu, katibu mkuu ndiye ambaye nimewapokea viongozi wote waliokuja kuripoti makao makuu ya chama na ndiye msimamizi wa mpangilio wa ofisi za makao makuu ya chama. Kwa pamoja na watumishi wa makao makuu ya chama ndio ambao tumeweka utaratibu wa kumpokea makamu mwenyekiti wa chama. Kwa hakuna chochote ambacho kimeharibika, kwa sababu msimamizi wa makabidhiano ya ofisi ya makao makuu ni katibu mkuu. Mfahamu vile vile kwamba kwa katiba ya chama chetu, mwenyekiti wa chama taifa sio mwenyekiti mtendaji. Sio mwenyekiti mtendaji. Kwa sababu sio mwenyekiti mtendaji, shughuli zote za kiutendaji za ofisi ya makao makuu, mafaili, nyaraka na mambo yote yako chini ya katibu mkuu. Kwa maana hata kama mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe angetaka kuja kukabidhi ofisi, bado responsibility hiyo ingebaki kwa katibu mkuu wa chama, ingekuwa ni ceremony tu. Na mfahamu vile vile kwamba vile vile kwa katiba ya CHADEMA hakuna utaratibu baada ya uchaguzi kwamba kuna kipindi cha mpito au kuna kipindi cha watu kula kiapo kuingia katika utumishi. Hakuna utaratibu huo kwenye katiba. Kwa katiba ya CHADEMA, kiongozi akishachaguliwa tu moja kwa moja anashika hiyo nafasi. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama taifa kimsingi alishakabidhi mwenyekiti kwa mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti mpya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti mstaafu alishakabidhi kwenye ukumbi wa Mlimani City. Tendo tulilolifanya leo ni kumpokea mwenyekiti mpya ambaye alishakabidhiwa mwenyekiti katika mkutano mkuu wa chama, kumpokea ofisi za makao makuu ya chama na kumkabidhi ofisi ambayo ataitumia makao makuu ya chama. Ndugu yangu Daris wa Nukta juu ya vyombo vya habari na kauli ya chama. Hatukutoa kauli siku ile kwa sababu katibu mkuu nilitarajia kwamba vyombo vya habari vingekuwa na zungumze na ninyi. Na kwa sababu umeniuliza, pamoja na kauli niliyotoa awali na kutoa mwito kwa vyombo vya habari kuweza kuwatafuta jeshi la polisi kueleza sababu za kuzuia vyombo vya habari kutimiza wajibu wao, tunalaani hatua ile ya jeshi la polisi kuzuia mkutano halali wa wanahabari wa chama. Ni mwendelezo wa jeshi la polisi kukiuka sheria za nchi na jeshi la polisi kimsingi kufanya uhalifu. Sasa kwa sababu tuna viporo juu ya jeshi la polisi, nitaomba kwanza tuanze na viporo tulivyonavyo, na kiporo tulichonacho ni kumshtaki Awadhi ambaye ni mkuu wa operation wa jeshi la polisi kwa matukio ya kukamatwa na kupigwa kwa viongozi Mbeya. Ni utaarifu tu umma, tayari kesi ile imekwisha andaliwa, bado tu kuingizwa mahakamani. Na nikuombe Mheshimiwa Lissu, kwa sababu wewe unaongoza lile jopo la mawakili na umeingia ofisini leo, kati ya kazi ambazo uanze nazo mapema sana ni kulifundisha jeshi la polisi kuheshimu sheria kwa kuanza na kamanda operation Awadhi, alafu tutaendelea mbele zaidi. Kesi ile ikienda mahakamani itatuma ujumbe kwa jeshi la polisi kwamba hatutoko tayari na hatutavumilia uhalifu wowote unaofanywa na jeshi la polisi dhidi ya CHADEMA. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu kwa kujibu maswali yaliyobaki.
Asante, asante kwa maswali mazuri. No reform, no election. Itatufikisha wapi?
Na tumewaambia watangaze nia za kuwa wagombea wa udiwani, wa ubunge, wa urais na kadhalika. Tuwaambie nini? Waache maandalizi? Na je, katika huu muda uliobaki wa vikao viwili vya bunge inawezekana kufanya marekebisho yoyote yanayohitajika? Ndugu zangu, kwanza hili swala tunaenda, kama nilivyosema, tunaenda kulitengenezea mkakati wake. Kamati kuu ililitolea azimio na mkutano mkuu umelikubali, mkutano mkuu wa chama taifa. Kwa no reform no election sio msimamo tu wa mwenyekiti mpya, ni msimamo rasmi wa chama tangu kamati kuu iliyoketi tarehe 2 na 3 Desemba mwaka jana, na mimi sikuwa mwenyekiti bado. Na msimamo ni msimamo wa mkutano mkuu wa tarehe 21 ya mwezi huu, na mimi nikawa mwenyekiti kesho yake. Kwa hiyo mimi natakiwa nitekeleze maagizo ya mkutano mkuu wa chama. Hiyo haina maana kwamba sina mawazo yangu mwenyewe juu ya msimamo huu, kwa sababu nilikuwa sehemu ya hayo maamuzi. Sasa naomba kwa sababu nina fikra zangu mwenyewe juu ya uamuzi huu, naomba mniruhusu nieleze kidogo kidogo, halafu nitaeleza kwa nini inawezekana, kwa nini inawezekana na namna gani inawezekana. Kwanza mahali tulipo leo, mahali ambapo tupo leo, nani ambaye katika wote nyie wote, nani ambaye anaweza akasema tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba kwa sheria hizi hizi, kwa tume hii hii, kwa watumishi hawa hawa, tunaenda kupata chochote? Anyooshe mkono kwamba hawa watu Oktoba mwaka huu watakuwa tofauti na walivyokuwa Novemba mwaka jana, na walivyokuwa Novemba 2020, na walivyokuwa Novemba 2019. Kwa sababu Novemba 2019 waliengua wagombea wetu wote wa vijiji na mitaa asilimia 96. 2020 mnafahamu mapolisi ndio walikuwa wanatembea na kura feki, na wakurugenzi na waalimu na yeyote aliyeshiriki kwenye uchaguzi alishiriki kuchafua, na ni hao hao waliochafua mwaka jana. Kwa watu hao hao, kwa sheria hizo hizo, kwa katiba hiyo hiyo, ndio watakaosimamia uchaguzi wa mwaka huu. Tukisema twendeni kwenye uchaguzi, niambieni, nani miongoni mwenu ana uhakika wa jambo lolote kwamba atapata chochote? Kwa tukienda tukisema twende, tunajua na wao wanajua na Mungu anajua tunaenda kudhulumiwa, na tunajua na wao wanajua na Mungu anajua tunaenda kufanyiwa uhuni, na watu wetu wanaenda kuuawa, na watu wanaenda kuumizwa. Kwa hiyo niambieni, twende kwenye mazingira hayo, twende tu, twende tu.